Kusubscribe, like na comment.
Swala jingine tutaka kuzungumzia katika press yetu hii ni kwamba swala la kesi za viongozi wetu. Nashangaa sana. Kuna kesi hii iliyokabili viongozi wetu pamoja na mwenyekiti wetu Mbowe na wabunge wetu na viongozi wetu wa kitaifa wa Chadema, eti kwa sababu anasema wamehusika na mauaji ya AKWILINA. Wakati mauaji ya AKWILINA yalikushatangazwa na polisi walikubali kwamba polisi ndio waliompiga risasi AKWILINA akamuua kwa makosa, na faili ilishafungwa. Sasa inakuwaje tena leo kesi ile inafufuliwa tena, anaambiwa Freeman Mbowe na wenzake ndio waliomuua AKWILINA? Ukiuliza swali hili linatokea wapi, unaambiwa haya ni maagizo kutoka juu. Maagizo kutoka juu, tunavyojua sisi aliyekuwepo juu ni mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu. Lakini kama hapa duniani kuna mtu anatoka aliyokuwa juu kabisa kuliko Watanzania wote ni Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hivyo mapolisi, mahakama wasione aibu, wasiogope kusema kwamba haya maagizo ni ya Magufuli. Sisi tunajua haya maagizo ni ya Magufuli. Yote yanafanyika ni ya mtu kutoka juu, ni John Joseph Pombe Magufuli, rais wa nchi hii. Sisi wazee bwana wa nchi hatuwezi kuogopa kitu, tutasema chochote na chochote kitachoface, we are ready. Sisi tupo tayari, tushajitolea kwa chochote kile, lakini hatuwezi nchi kupelekwa kwa namna watu wanavyotaka wenye ubinafsi wao. Kwa hivyo tulikuwa tunamshauri Rais Magufuli vile vile tulikuwa tunamshauri Rais Magufuli vile vile kuto kuingilia mihimili ya mahakama, aiachie mahakama yake, isiwe na kauli ya kusema tumepata maagizo kutoka juu. Lazima waamue kwa utafiti wao na uchunguzi wao, na wakiona kwamba hakuna kesi wafute kesi, na kama wakiona wana kesi basi watoe hukumu. Lakini hiyo swala la uamsho ni maamuzi kutoka juu. Swala kesi zote za viongozi wa Chadema ni maamuzi kutoka juu. Kwa hivyo kuna maamuzi kutoka juu ambayo yanaingia mihimili ya mahakama ambayo ni kinyume cha katiba, kinyume cha sheria hata za kimataifa vile vile. Kwa hivyo hili vile vile tunataka mheshimiwa, tunamshauri Mheshimiwa Rais alizingatie vile vile.